Huyu ni mchawi huyu. Ametesa sana watu.
Mchawi sana huyu.
La msingi huyu abaki na mimi mchawi mwenzake.
Wewe kumbe mchawi.
Siwezi kukubali na siwezi kuvumilia upumbavu. Jana nimekesha usiku kucha mke wangu. Kulikuwa naona kama ndani kuna joto, kumbe hamna joto mke wangu. Hizi nywele hizi nimevutwa mke wangu, mtu ananivuta simuoni. Kichwa kizima hapa kilipo kinaniuma. Nimevumilia, nimechoka. Leo inabidi niongee ukweli. Jana sijalala mke wangu.
Bora hata ulivyovutwa wewe ndio umeamake. Maana kila siku mimi nakwambia ndani mwenzako hivi vile hivi vile, wewe wala ulikuwa unanidharau. Leo bora wewe. Bora tupige taarifa kwa watu wengine tujue itakuwaje.
Mke wangu, nilikuwa najua unaota.
Ah.
Jana amenikuta mwenyewe kichwa kizima kinaniuma. Nimechoka.
Kwa hiyo unaamua lipi?
Ngoja tuwaite majirani zetu. Baba, Gaga, wewe bichetu. Jamani, hebu njoo kwanza mara moja. Mimi nimechoka mke wangu. Hili swala inabidi leo tupatikane mwafaka. Kama halijapatikana mwafaka leo, bichi au mbivu itajulikana tu. Mimi leo lazima nifanike hilo.
Oya, Blazarasi.
Baba,
Vipi mbona zogo zogo kelele kelele nini?
ndugu yangu kuna matatizo.
Yapi hayo?
Afadhali nikwambie ukweli. Mimi siku ya jana sijalala humo ndani. Nimevutwa nywele na aliyekuwa ananivuta nywele simjui. Kichwa kizima hapa kilipo kinawaka moto.
Usimalizie. Yaani wewe hicho unachokiongea ni trailer. Mkanda kamili upo kwangu.
Acha basi haya. Oh.
Mimi nimelala mwili huu ulikuja kuamka asubuhi, yani mwili mzima Tanzania nimechukuliwa nikatiwa kwenye kinu, afu mtu akawa anatwanga kama anavyotwanga mahindi. Sijui unaelewa?
Ndugu yangu.
Hiyo 9 10 miguu hii kama mtu kachukua shoka vile anafanya cha. Unaelewa maana kuchanja kuni?
Ndio maana yake.
Yaani hapa nilipo sielewi, nimevurugwa hatari.
Mimi nilijua upande wangu tu. Mimi nimelala na roba mpaka saa 11 nimepigwa roba na ning'inia hivi. Na ning'inia tu.
Acha basi haya jirani.
Yaani alionikaba sijui mtu sio mtu sijui mzimu mpaka saa 11 napigwa roba. Nakuja kushtuka saa 11. Ninavyokuambia nimepigwa bonge la roba, alonipiga simjui mtu si mtu.
Jamani hili swala tukisema tulifumbie macho, imekula kwetu.
Tunafanyaje?
Haya.
Kama huyu mwenye nyumba zindiko ndo ameweka sijui zindiko gani sijui ndo nini, atatumaliza.
Jamani, tumuite, mbona tunazunguka, tumuite tumwambie.
Ngoja.
Wait.
Ndo tufikie muafaka.
Tunazunguka nini?
Tumuite akae chini, tukae kitako, tumueleze, tujue muafaka.
Masuala ya mazindiko utakuja kunasa ujue.
Wewe hatujaongea ukweli.
Kwa nini usiseme? Kwa nini?
Eti ukiuliza kunasa zioni.
Au sio? Poa, mwite, haina noma.
Bora aitwe moja.
Haina noma.
Tunazunguka nini? Aitwe.
Kweli kabisa jamani, mchelea mwana kulia mwenyewe.
Tunasubiri kitu gani?
Mshtue.
Baba mwenye nyumba.
Hilo ndio lililobaki.
Baba mwenye nyumba.
Faza.
Asubambie bambie ndani huko.
Baba mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Taratibu. Inawezekana baba mwenye nyumba naye anahusika.
Sio mwenyewe.
Taratibu.
Kwa nini? Kwani tunapoongea hatusikii?
Kwani kuna
Anatusikia vizuri.
Lakini mbona kanyamaza kimya?
Naye anahusika.
nimepanga juhudi soko liishi.
Huyu anajileta na tumbo.
Bana Faza. Faza hapa shida na matatizo. Yaani tumeandamana.
Jamani, haya kwanza, ngoja ngoja kwanza.
Ehe.
Maana naona shida haziishi, kelele niko ndani, kelele tu, nasikia kelele. Hamna gombania nini kwanza?
Sio tunagombana baba mwenye nyumba. Chumbani kwangu jana mimi sijalala na mke wangu.
Ulikuwa kuna kunguni?
Hakuna kunguni. Nilikuwa navutwa nywele na alikuwa ananivuta simjui. Alikuwa ananivuta nywele simjui mpaka sasa hivi kichwa kizima kinawaka moto.
Mkeo, si umelala na mkeo? Anasema nimelala na mke wangu usiku na mtu anavuta nywele. Hata kuwa mkeo, usimelala tu na mkeo, atakuvuta nywele nani usiku wote?
Ina maana mimi nilikuwa namvuta yeye nywele. Ah, na mimi ninapobambiwa.
Atakuwa mumeo.
Hakuna kitu mumeo. Nisikilize, mimi mwenyewe hapa nikilala nikiamka asubuhi mwili unaniuma kama mtu alinichukua akanitia ndani ya kinu akaanza kunitwanga. Hiyo 9 10 miguu hii kama mtu anachanga kuni. Kwa nini jamani?
Huyu mume ana.
Sisi tunaumia.
Ana mimi nimekabu.
Masala yake
Hiyo sasa mama, labda uchovu wa kazi, kwa sababu kutwa nzima kina mama nyinyi mnafanya kazi muda wote, mara ufagie, mara upige deki, mtamuuma.
haiwezekani baba. Hamna tena kazi nyingi. Hizo kazi sisi tushazizoea. Hizo kazi tumezizoea. Kila siku tuna kazi tunazifanya. Kwa nini tusiumwe kila siku tuje kuumwa kwenye nyumba yako? Wewe kama umeweka misukura yako tuambie babu, sisi tuondoke humu ndani tumechoka.
Tumwe hapa.
Wewe mama, wewe mama, wewe mama,
Ni kweli upo sawa.
Wewe ndio unayefanya hivyo vitu.
wewe mama, chonde chonde mama wewe.
Uleti noma.
Chunga mdomo wako huo. Tena uchunge mdomo wako.
Kwa nini?
Na uchunge kati naongea ukweli.
Kwa nini?
Nitakuhamisha.
Ni bora nihame kuliko adhabu ninayopata humu ndani. Kwenye nyumba.
Hata mimi sio yeye tu.
Bora nihame.
Unanihisi mimi mchawi wewe mama?
Ndio.
Ngoja tuone.
Nakwambia hivi, hiyo misukura yako kama umeshindwa kuilisha, itafute sehemu ya kwenda, sio hapa, sisi
Utaama.
Hii.
tumechoka.
Au wenzangu mnasemaje?
Mpaka tumsikize mzee
Sasa msikie ndugu zangu. Nisikizeni kwa makini, sawa?
Sawa.
Hili swala mimi nitalimaliza.
Utalimaliza.
Nitafanya kila njia. Huyu mwanga kama anatoka mbali, kama yuko mumu, tutamnamata tu. Yaani tutamkamata muda si mrefu.
Mzee uhakika?
Yaani mimi ndo hatari.
Si hatulali je, tuna yaani anatukomesha.
Mimi wataalamu wote nawajua.
Au mzee makinga yako leo aweka ndani ya nyumba inasumbua.
Kinga mimi niitoe wapi? Kama ni kinga mimi nina kinga ya mwili tu. Kinga gani? Mimi nina kinga ya mwili tu.
Lini?
Atanasa.
Jamani, analifanyia kazi mpaka lini wakati sisi tunaendelea kuumia? Hiyo haiwezekani.
Lini ndio?
Lini? Sisi tunaendelea kuumia. Nyinyi mnakubali? Kama mnakubali nyinyi, yani mimi kama ndio hivyo bora nihame, siwezi.
Unachonga sana juu yangu.
Hakuna kuchonga.
Wewe utaama.
Bora nihame.
Unachonga sana juu yangu.
Sisi tunaendelea kuumia.
Mbona wewe ulalamiki?
Ehe.
Wewe ulalamiki.
Unalala kwa starehe zako.
Kweli.
Wewe mbona ulalamiki?
Mimi si niko ngangari mwanamume.
Basi wewe ndio unaifanya.
Mimi ujana wangu nilikuwa silaki mifuta mifuta yenu, ujana wangu nilikuwa niko ngangari na kula miti shamba kama kawaida. Mchicha kwa kwenda bila tena bwasi.
Sawa. Wewe mzee sisi tumekubali.
Nyie tulieni, tulieni tu maisha.
Kwa hiyo lini? Lini tutajua?
So lini nyie tulieni tu. Mtego na utengeneza.
Kwanza
Wakati wote tunamata eh.
Usiku.
Nani tu muongo hana lolote huyo. Huyo misukule kwake mwenyewe.
Alafu wewe kidomodomo wewe nitakuhamisha wewe.
Basi hamisha baba mwenye nyumba.
Wewe kidomodomo wewe utahama huko.
Mzee gani? Ukimwambia kitu ati oh nini? Wewe ndio unafanya hivyo vitu.
Mimi naenda zangu.
Macho kange dele. Wewe.
Lichawi, lichawi zima lichawi. Wenzao nalisimama na lisuchawi. Leo. Muone kwanza kofia kama uza uyoga.
Pumbavu. Nani wewe? Kuna nini? Mama yangu mzazi, kitumbua simantati mkato kumimina sikati yake kiko wapi sasa? Kujifanya wewe tembo kwenye mavi makubwa. Haya, umedeleka kumbe mwanga mchawi. Sasa umenamata kwa mchawi mwenzako. Wapangaji zangu, njooni mjionee wenyewe.
Allah. Baba.
Allah.
Allah.
Amenamata.
Mama yangu.
Amenamata huyu hapo mchawi. Jamani.
Jamani.
Haya kweli mauzauza. Wewe dada kumbe mchawi.
Kwa mnalalamika masikini ya Mungu, kiuno kinaniuma. Ananivuta nywele. Huyu mpangaji mwenzenu ndo alikuwa anakuvuta nywele wewe bwana mkubwa.
Yaani kujimaliza kote kule kumbe wewe ndio mhusika wa masuala yote.
Sema kazi yako nzuri, unafanya kiwanda gani?
Sasa tunamwamuliaje huyu mchawi? Maana tayari ashakamata. Tumtandike bakora, tumtafune nyama, tumning'inize juu.
Huyu tumweke juu ya bati.
Hamna baba mwenye nyumba. Kwa adhabu niliyopata mimi humu ndani, naomba nikaishi nayo.
Wewe koma.
Wewe na malaya, wewe malaya unaonekana wewe. Ukaishi na kati mkeo si yuko hapo.
Wewe vipi uende naye wapi?
Huyu ni mchawi huyu. Ametesa sana watu.
Mchawi sana huyu.
La msingi huyu abaki na mimi mchawi mwenzake.
Wewe kumbe mchawi.
Unauliza vipi kibada? Haingia mchawi mwenzangu. Wewe
Mtu wachawi.
mchawi, pita huku. Wewe mchawi, pita huku.
Wanajuana.
Mke wangu. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Pita huko.